Tafadhali tunaweza keti chini. Askofu wetu wa area hii ya Marsabit, viongozi wote wa dini, viongozi gavana wetu wa hapa na viongozi wale wengine, speaker, MCAs, ndugu wa Kristo, watu wa Loglogo na Marsabit, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nebeheite, nebeheite, guten nebonaya, nabe, guten nabeyona, guten nabeyona, Eiserian, Eiserian bogi, Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee kuja hapa leo kwa mkutano huu wa shukrani wa miaka 60 ya neema na baraka ya Mungu kwa kanisa letu la AIC hapa Marsabit. Kwa viongozi wetu wote waliotutangulia, waanzilishi Anderson na wale wote walioungana na yeye na jamii yake na watu wa Marsabit, tumefika hapa kusema pongezi, congratulations, pongezi tena. Tumeona neema ya Mungu hapa Marsabit. Tumesomewa historia mrefu ya vile Mungu amebadilisha sehemu hii kupitia kwa kanisa. Tumeona mambo ya masomo imeongezeka, maneno ya matibabu, wananchi kuhamasishwa, umoja wa sehemu hii na the spread of the word of God in this county from Maikona to Ileret to everywhere in between, Loyangalani, here, Loglogo, Kor, Marsabit itself. And I must say to you, pongezi, asanteni sana. Thank you for taking your time, your commitment to the cause of Christianity and ensuring that the word of God reaches every corner of our republic. And you have not just contributed in spreading the word of God, you have also participated in education, you have participated in matters to do with health. And on behalf of the government of Kenya, I want to say we are truly grateful. You have been great partners with the government of Kenya in all the development that has been undertaken in Marsabit County and in different other parts of the Republic of Kenya. As leaders have said here, we all have a testimony of where the church has influenced us and the people we are today. I can confirm that I am a product of Christian upbringing. If I didn't go to Sunday school, if I didn't go to the youth camps, maybe I wouldn't be the person I am today. And therefore, we are truly grateful to the church for what they are doing in mentoring people, mentoring communities, assisting young people, and different contributions that have been made by faith or faith-based organizations. And today we come here to celebrate the Africa Inland Church and the mission that they have brought to the people of Marsabit and to our country, Kenya. And therefore, to the Representatives of the Anderson family here, from us, I want to tell you on behalf of the government of Kenya and the AIC Church, we want to say thank you very much. We have seen God's providence. We have seen God's faithfulness in the mission that has been undertaken in Marsabit County. Mimi nataka tena nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa Marsabit na niwashukuru watu wa hapa Laisamis, kwa sababu nilikuja hapa mara nyingi tukafanya kazi sehemu nyingi pamoja na nyinyi, na wakati wa uchaguzi uliopita mlinipatia kura zenu nyingi. Narudia kusema asante sana. Nasema tena asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya, ndio tuweke usawa na tuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Nimeambiwa na askofu kuhusu kanisa lenu hapa na misheni yenu, vile mngetaka tushirikiane pamoja na nyinyi. Lakini kabla sijasema haya, pia ndugu yangu Mheshimiwa mjumbe wenu huyu Mheshimiwa Joseph Lekuton amesoma taarifa mrefu ya watu wa hapa. Alikuwa na pages mingi, na nilimuuliza, wewe, si hii page mingi ungekuja wewe uko na simu yangu, tuketi kwa ofisi tupange hii kazi. Akasema mpaka hawa watu kwanza wajue hii maneno imefika. Sasa kwa sababu hawa wananchi wamesikia hiyo maneno, mheshimiwa, sasa wewe next week ukuje tupange hiyo mambo yote tumalize, si ndio? Kwa sababu mimi niko na deni ya hawa watu kuwafanyia kazi, na tuko na mpango mkubwa ya serikali. Makanisa wametusaidia kiasi, but we can confidently say now as a nation, we now have come of age to be able to take charge of our education, the education of all our children, the health needs of all our citizens, and the infrastructure development of our country. We have come of age as a nation, and we have the capacity, and we have the resources and the vision and the plan to do it. Kwa hivyo, Mheshimiwa Lekuton, mambo ya masomo ya watoto wa Marsabit, hasa Laisamis, mnajua ya kwamba tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never, again, we must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Tumepatiana pesa ya CDF kila mwaka, kila constituency haipungui milioni 180 ya kujenga mashule na kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha, kutoa basari, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Mimi nimehakikisha ya kwamba tuko na mambo mawili ya muhimu kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. And I must say those things here in Marsabit. Ya kwanza tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. Jambo la pili, pia nimesema ya kwamba kila mtoto akienda shuleni apate kuna mwalimu. Na ndio sababu tumeajiri walimu 76,000, tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next 1 month, Ili tuwe na walimu 100,000. In the last 3 years, it was my commitment that we should hire enough teachers. Na Bwana Lekuton, nataka nikuambie kwa niaba ya hawa watu wa hapa constituency yako, tutaajiri walimu zaidi mwezi ujao in December and January. Lakini kwa sababu ya hawa watu, mimi nataka unitafutie walimu mbali na wale wataajiriwa next month na Januari, nataka unitafutie walimu 20 wengine ambao nataka vijana wa hapa waliosomea, vijana wa hapa ndio wapate kusomesha watoto wa hapa nyumbani. We must make sure that there are enough teachers because learning cannot happen. Masomo haiwezi kuendelea kama hakuna madarasa na kama hakuna walimu. So utapangana na mimi wewe Mheshimiwa Lekuton, because I have made a commitment to the people of Kenya that we must make sure that we have equity in learning and no child, hakuna mtoto wa Kenya ambaye anapaswa kukosa nafasi ya kusoma. Jambo la pili ningependa kusema vile vile kwa maneno ya matibabu. Mnajua tulisema kama serikali ya kwamba tunataka kubadilisha mfumo wa afya. Watu wengi walikuwa wanasumbuliwa na kufanya harambee. Mtu anaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500,000, 1,000,000, anashindwa kulipa, anakuja anatafuta mtu ya kufanya harambee. Ili ufanyiwe harambee lazima ujue chief, ujue sijui nani, ujue mheshimiwa, ndio wapange watu wageni wa heshima, ndio ufanye harambee. Mwingine anaenda anauza shamba, mwingine anauza ngamia yake, mwingine anauza ng'ombe yake kwenda kulipa bili ya hospitali. Mimi nimesema ya kwamba hatutaki kufanya harambee tena ya mambo ya kulipa gharama ya hospitali. Hatutaki mwananchi auze ng'ombe yake ama shamba yake kulipa gharama ya hospitali. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali kupitia bima ya afya ya SHA, na tumeweka pesa ya kutosha kwenye budget ya serikali. Kuna contribution ya kutosha kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya. Mimi nataka niseme kwa mkutano huu, nyinyi wananchi, Marsabit hapa nilikuwa naona statistics. Wale wananchi wamejiandikisha Marsabit ni wananchi 110,000 kwa wananchi zaidi ya 500,000. Marsabit ni nchi number 44 ama county number 44 out 47. Nyinyi mnajua hiyo maneno? Yaani nyinyi ndio mko karibu nyuma. Eh? Sikizeni ndugu zangu watu wa Marsabit. Mimi nataka niwasihi kujiandikisha kwa SHA, unajiandikisha bila ya kulipishwa pesa yeyote. Na ukijiandikisha kwa SHA, ukienda hospitali hakuna mtu atakuuliza pesa. Serikali ya Kenya ndio itakulipia pesa kama umejiandikisha kwa SHA. Mnanisikia? Hamjasikia? Sijui nitasema lugha gani. Eh? Mmenisikia? Nimesema hivi. Wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Useme mimi ni mama fulani, ID yangu ndio hii, alafu mambo ile ingine ya kupanga mambo ya afya uniwachie mimi na huyu gavana wenu. Hiyo sasa ni kazi yetu. Mimi nataka niulize hapa, wangapi wenu wamejiandikisha kwa SHA? Unaona sasa? Watu wachache. Haya, wale watu ambao mjajiandikisha kwa SHA weka mkono juu. Sasa nyinyi mnangojea Yesu arudi ndio mjiandikishe kwa SHA ama mnangojea nani?
Eh? Mutaenda kujiandikisha kwa SHA? Mutaenda kujiandikisha? Yes. Ukijiandikisha kwa SHA, kesho ukienda kwa hospitali, nasikizeni, ukienda kwa hospitali hii ya mission, ama uende kwa hospitali ya private, ama uende kwa hospitali ya serikali, hizo hospitali zote bora umejiandikisha kwa SHA, utaenda utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Pesa mimi ndio nitaulizwa kulipa na huyu governor. Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana. Nimesema kila mtu ajiandikishe. Ukijiandikisha unatusaidia mambo matatu. Unatusaidia tujue wananchi ni wangapi wa hiyo dispensary ama hiyo hospitali, ndio tupange madaktari wa kutosha, tupange madawa ya kutosha na tupange equipment ya kutosha. Serikali ya Kenya, sikizeni ndugu zangu, si ni kweli? Unajua pale nyuma mambo ya matibabu ilikuwa ni ya watu matajiri, mtu wako na kazi, mtu wako na uwezo, ndio alikuwa anaweza kulipia NHIF. Sasa tumebadilisha hii ya SHA, tumesema ni universal, kila mwananchi. Usiwe na kazi, uwe na kazi, kama uko na uwezo, huna uwezo, wewe jiandikishe. Ni mnanielewa? Ndio tuweze kushughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya. Hakuna Mkenya anaomba kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya ama namna gani? Kuna mtu anaandika barua, mimi nataka kuwa mgonjwa? Si mtu tu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. So tusaidiane. We want to make sure that every citizen in the Republic of Kenya has access to health. And it is the responsibility of government to make sure that we take care of everybody's health. Na hospitali yeyote, na mimi nataka Bishop, hospitali ya AIC ya hapa ihakikishe ya kwamba kila mwananchi anakuja, hata kama hajajiandikisha kwa SHA, unamwandikisha kwa SHA. Yes. Bora afike tu kwa hospitali. Kazi yako ya kwanza kumuuliza, wewe umejiandikisha kwa SHA? Kama hajajiandikisha unamwandikisha hapo hapo. Ama namna gani? Alafu kutoka hapo sasa atatibiwa na hiyo SHA ndio itamlipia. Yeye atoke hapo, aweke shuka yake hapa, aende nyumbani. Sijui kama tumeelewana. Na nimekubaliana na governors wote. Shida ya mahospitali zetu ilikuwa ni malipo, ilikuwa ni madawa, na shida ingine ni equipment. Hiyo mashida tatu sasa tumetatua. Tuko na pesa ya kulipa equipment. Nimekubaliana na hawa governors. Zamani walikuwa wanalipa equipment, na kwa sababu pesa haitoshi, sasa tumeweka mpango ingine, tunawapatia equipment bila ya wao kulipa. Na mimi nataka nimshukuru governor wenu kwa sababu tayari equipment zimeanza kuwekwa katika hospitali zenu kupitia kwa hiyo program. CT scan inawekwa kwa hospitali bila ya kulipa. X-ray machines inawekwa kwa hospitali bila ya malipo. Mambo ya laboratory inawekwa kwa mahospitali, na tumekubaliana vile hiyo mpango itaendelea. Pia tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena mwananchi aende hospitali ati alafu akifika pale anaambiwa hakuna dawa. Ni mnanielewa? Hiyo ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. Na ndio nimeambia na mzuri huyu mtu ya KEMSA, huyu wako ni mtu ya hapa. Huyu wako mimi nimempatia kazi ya kupatiana dawa kwa mahospitali zetu zote za Kenya. Nimemwambia atumie teknolojia. Nimemwambia dawa ikitoka kwa store ya KEMSA isiende Marsabit, ati kwenda kwa store ya Marsabit.
Ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo, na ile ya Loyangalani iende Loyangalani, na ile ya Kor iende Kor, na ile ya kule Dasnach huko Ileret iende huko, na ile ya North Horr iende huko. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu shida ni kwamba tulikuwa dawa inaletwa inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanaingia wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Na nimewaeleza vile vile, and you know bwana wako, I have given a deadline by the end of this year, the refill rate must be 95%. Mimi sitaki kusikia ya kwamba hakuna madawa kwa mahospitali. Sio kama tunaelewana jameni? Si ndio? So we must get our children to school, and every child must have access to education, and every citizen must have access to health. Because katiba ya Kenya asilimia ama sehemu ya 43 inasema kila Mkenya apatiwe afya ama matibabu ya kutosha na serikali ya Kenya. It is a constitutional imperative for us to make sure that health is available to all our citizens. Jambo la tatu ningependa kusema nikiwa hapa Marsabit, na nitarudi hapa Marsabit kwa sababu leo tumekuja kanisani, lakini mimi nitakuja hapa Marsabit kwa mambo ya maendeleo ya hii Marsabit. Lakini kwa sababu nimefika hapa, tuko na pesa yenu, tuko na pesa yenu bilioni 4.5 ya watu wa Marsabit, ya affordable housing, ya masoko, ya hostels. College yenu nilikuja kuanzisha pamoja na nyinyi hapa Laisamis ya TVET, naambiwa kuna wanafunzi karibu 500. Sasa serikali tumetoa milioni 150 kujenga hostels ya hawa watoto wetu, na tunafanya hivyo KMTC, tunafanya hivyo kwa ile TVET zote ambazo ziko katika kaunti hii yenu. We are going to spend close to 800 million shillings to make sure that we have enough accommodation hostels in all the TVETs and KMTC in this county. Vile vile tumekubaliana tujenge pia masoko yenu. We have money for 6 markets. Moja imeanza, zingine sijui iko namna gani. Nitakutana na hawa wabunge wenu tuketi chini ndio tuongee, tukubaliane, because kazi yao ni kufuatilia miradi yenu ya maendeleo. Ama namna gani? Si ndio? Si ndio kazi ya representation ndio hiyo? So tutaketi chini next week, waheshimiwa, I want to sit down with you so that we can agree on what are the bottlenecks so that we can complete what is required for the people of Marsabit. Mumesikia wabunge wetu hapa wakiongea kuhusu stima. Pia tumekubaliana ya kwamba tunasambaza stima kila sehemu ya Kenya. Sehemu hii pengine kusukuma grid itakuwa sio rahisi, ndio tumepindua tukaweka pesa nyingi kwa mini grids. So ndio unasikia South Horr iko stima, sehemu ile ingine iko stima. So tumeweka pesa ya serikali 1.6 billion shillings ya stima ya watu wa Marsabit County, na tutafuatilia kuhakikisha ya kwamba hiyo stima tunaisambaza kwa mapenzi ya Mungu ifike sehemu tofauti tofauti as large a spread as we can, ndio tuhakikisha kwamba hiyo dunia inasonga hivyo. Kwa mambo ya settlement ya Karare, mjumbe wetu amesema, governor amesema, na nimeshakubali ya kwamba hiyo sehemu tutafanya iwe settlement ya wananchi wa pale. Kwa hivyo Wizara ya Environment ita approve ile mapendekezo imetoka kwa county na kwa wananchi hapa, ndio wale watu wapatiwe hati miliki waweze kuishi sehemu yao pale Karare.
Vile vile mlituuliza mambo ya sub counties na administrative units, vile waziri amesema, ile ya Kor we have operationalized the other day, ya Uran in the next 2 weeks ya Uran tutalete operationalization pamoja na DCC pale, na ile ya Sakante Jaldesa vile vile in the next 2 weeks tutakuwa na operationalization ya sehemu hiyo. Kuna zile mmetuuliza tuongeze, mimi nataka mlete mapendekezo yenu kupitia kwa waziri na kamati ambayo inahusika, and then we will see how to balance, kwa sababu kawaida ilikuwa mbeleni ilikuwa inatakikana sub county moja kwa constituency moja, lakini sasa hapa kwenu sub county moja, sub county constituency moja, sub county tatu, nne, mnataka ikuwe tano, alafu ikuwe sita. Hiyo itakuwa mingi zaidi ama itakuwa namna gani? Lakini mtatuletea mapendekezo tuone kama kuna justification ya vile area hiyo ni kubwa zaidi, tutashughulika na hiyo, but we are going to look at it. Mambo yenu ya barabara nimesikia. Mjumbe wenu amesema kuna barabara ya kutoka Loglogo hapa kwenda Kor mnataka itengenezwe. Ameniambia leo ndio nimesikia. Kama ningekuwa nimesikia mbeleni ningekuwa nimefanya kitu. So wacha mimi niende nipange maneno, si ndio? Na nimesikia kwamba kuna tena barabara ingine kutoka Laisamis kuja Kor, si namna hiyo? Na nimeambiwa kuna ingine mahali inaitwa Hula Hula, ama inaitwa nini? Hula Hula. Hula Hula kwenda Laisamis. Kwenda Loyangalani kupitia Kargi. Oh, amutaki hata sasa nataka niwaulize, ikitoka Hula Hula itafikaje Loyangalani kabla haijapitia Kargi? Si lazima ipitie Kargi. So nimesikia pia hiyo barabara yenu, wacha niende nione vile nitapangana, kwa sababu tunataka tuwe na mpango kamili. Ndio bunge letu la Kenya na wabunge wako hapa, nimewaeleza wabunge tunahitaji, mnajua sasa wananchi kila mahali nimeenda wanasema tunataka barabara hii, tunataka barabara hii, tunataka barabara hii. Naweka hapa kilomita 10, kilomita 20 pale, kilomita 30, haitoshi. So nimewaambia hawa wabunge ili kutatua jambo hili la barabara Kenya kikamilifu, tutengeneze hazina inayoitwa National Infrastructure Fund. Tuweke pesa 1.5 trillion. Mimi nitajua mahali tutatoa hiyo 1.5 trillion. Ndio tutengeneze barabara kilomita 20,000, ndio tumalizane na hii barabara once and for all. Ama namna gani? Tunaelewana? So wananchi are right. There is no way we can develop as a country if there is no mobility, if we do not have infrastructure. So wabunge nyinyi mnajua, nashukuru bunge ilipitisha juzi maneno nilipeleka huko. I'm going to be addressing parliament next week, and I want us to make it clear that haya maoni wananchi wote wanatoa, we must focus on them and have a program on how to deliver on these programs. Mwisho, zile barabara zingine mlisema barabara ya kutoka kule Oda hapo town kwenda kupitia kwenda mpaka Bute, hiyo barabara nasikia iko Kisirani hapo, hiyo tayari tumeshaweka pesa hiyo tutatengeneza. Ile mheshimiwa wa North Horr alisema ya kwenda Maikona, hiyo tumeweka pesa, hiyo itaendelea. Contractor alikuwa ametoroka, lakini tumemlete, tumempatia pesa, sasa utasupervise and make sure kwamba hiyo kazi yote inafanyika. So ndugu zangu watu wa hapa Laisamis, singependa kusema mambo zaidi ya hapo. Mimi furaha yangu ni kwamba Tumefika hapa leo kwa sherehe hii ya muhimu, lakini tumekubaliana na viongozi wenu. Mimi nitarudi hapa in the next 2 months, nikae hapa siku 3 4, ndio tupange kabisa maendeleo ya sehemu hii, na wakati nitakuja hapa nitawaeleza vile shughuli yenu yote tutayashughulikia. Tumeelewana? Vijana wa hapa, mimi nataka niwaeleze the young people of this region ya kwamba tuko na mipango karibu 4 ambayo ina target vijana. Tuko na program ya affordable housing, markets, hostels, infrastructure ambayo inapanga ajira ya vijana. Tuko na digital program, digital jobs program ambayo inaajiri vijana kufikia sasa 200,000. You must be part of it. Tuko na export of labor. Tuko na vijana 430,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. You must be part of it. Tuko na program saizi ya Nyota ambaye tunatoa pesa kwa vijana ambao wanataka kufanya biashara. You must be part of it. Na tunataka tushirikiane namna hiyo so that we can bring more young people into the space where they can contribute their energy, talent, expertise, knowledge in driving our country forward. Kwa maneno ya kanisa, mwisho kabisa, kanisa, kuna mjengo ya kanisa hapa nimeonyeshwa. Nilitumana wakati mwingine, nafikiri ule gavana wa Samburu na wengine walikuja hapa wakafanya harambee ya kanisa. Nimeambiwa ya kwamba hiyo kanisa bado inahitaji pesa milioni 10 na kitu na 7 hivi. Sijui, si ndio hiyo Bishop? Iko wapi hiyo kanisa? Kwa hapa nyuma. Oh, hii. Oh. Iko nyuma hapa. So nimekubaliana na huyu Russo, huyu Paul Russo huyu. Nasikia ni mtu ya karibu hapa. Mnamjua huyu muungwana? Eh? Ni mtu ya kijiji. Sasa huyu mimi nimemwambia sasa hawa maaskofu wako na kazi mingi ya kupanga. Wanahubiri neno la Mungu, wanafanya mambo mingi. Hii kujenga kanisa mimi nitajenga, nitamaliza. Na nyapara yangu foreman atakuwa huyu Russo. Sasa si ndio? Sasa mtu ule fundi anafanya hapo anaitwa nani? Mko na fundi ama tutafute fundi yetu? Kama hamuna fundi tutatafuta fundi yetu. Sasa wewe Russo, tutafute fundi tumalize hiyo kanisa, tukuje tu hand over kwa hawa. Pengine nafikiri mwezi 2-3 tumalize hiyo kanisa, alafu tukuje tu hand over kwenu. Sawa sawa. Wewe Mahmud, wewe ndio unajua contractors hapa, utatutafutia contractor, si ndio? Na ututafutie mtu si corrupt, asikuje kutu Nataki mtu akuje kutuibia ama namna gani? Najua mwingine akisikia ati wenye hii kandarasi wako Nairobi atatufanyia mpango hapa. So nataka tumalize hiyo, na mimi nataka niulize kanisa letu la AIC, mimi nikiwa mwanachama wa kanisa la AIC, thank you very much for doing the great job you're doing. Tuko na watu nilienda kuwatembelea kule Ileret. Najua kuna kazi kubwa mnafanya huko na kazi zingine nyingi. So mimi nataka mniandikie mbali na hii mambo ya kanisa hapa, because I am a member of this church and I am a beneficiary of this church. Nitawatafutia milioni 100 ndio muniambie mtafanya kazi gani, kazi gani, kazi gani, kazi gani, muniandikie. Umesikia Bishop? Umenielewa? Alafu ndio neno la Mungu liweze kusonga mbele. You know, we want to, because it is a befitting occasion for us to energize and create momentum for the great work that has been done in 60 years by people, volunteers, people who came from far to come and support us. It is now our turn as Kenyans, as Christians in Kenya, to support our own development and mission work. Hatuwezi, mmesikia kulikuwa na wazungu zamani walikuwa wanatusaidia, si namna hiyo? Na wale wazungu walikuwa wanatusaidia ni Wakristo kama sisi. Sasa vile wale walitusaidia, na sisi sasa imefika wakati tusaidie kama Wakristo ambao tumelelewa na tunajua neno la Mungu linafanya kazi gani. Imefika wakati hata na sisi tuchukue hiyo jukumu kwa heshima na shukrani ya wale walioanzisha. It is now our duty and responsibility to pick it up from there and take it into the future. Tunaelewana jameni? So otherwise mimi nimefurahi sana nikiwa hapa, najisikia niko nyumbani. Nimefurahi sana wakati nilikuwa nimesikia wimbo ilikuwa inaimbwa hapo na kwaya. Nilikumbuka hata wakati mmoja mimi nilikuwa naimba hiyo wimbo nikiwa kwaya ya kanisa huko nyumbani. So otherwise asanteni sana ndugu zangu. Nataka nishukuru hawa waheshimiwa, hawa wabunge wenu wananisaidia kazi kule bunge. Hakuna mswada, hakuna pendekezo, wanapitisha budget, wanapitisha miswada yote ndio maendeleo ya Kenya iweze kwenda mbele. And I want to thank the members who are here. Thank you very much for your support. And we are partners in making sure that we move the country forward. So ndugu zangu watu wa Marsabit, najua mimi kufika hapa leo haijatosha. Lazima nirudi hapa tena. Si ndio? Ama mnasemaje Marsabit? Turudi hapa tena. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, Marsabit haitabaguliwa tena. No. Kwa sababu watu wengi huku walikuwa kupata kitambulisho ni kesi kubwa. Vetting, oh, sijui wewe mama yako ni nani, sijui amekaa namna gani. Unauliza maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Ama so sasa tumesema hiyo maneno mingi ipunguzwe, maswali iwe sawa. Wale wanaulizwa Eldoret waulizwe hapa, wasiulizwe zaidi, si namna hiyo? Kwa hivyo kila mmoja wenu mjitolee kujipatia kitambulisho, na tumesema hiyo kitambulisho ilikuwa inalipiwa mbeleni, lakini nimesema mambo ya kulipia tuachane naye. Wacha kila mwananchi apewe kitambulisho bila ya malipo yeyote. Na hata kama wewe umepoteza kitambulisho yako, rudi, tutakupatia ingine bila malipo yeyote. Ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kwenda kutafuta huduma ya serikali bila ya changamoto yeyote. Na ukipenda ujiandikishe ndio uchague kiongozi wako. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na kiongozi usimchague kwa sababu ya ukabila ama ya fitina ama sura. Chagua kiongozi kwa sababu ya kazi ile anafanya. Ama namna gani? Ama huku kwenu mnachagua viongozi kwa njia gani? Si kwa ile mtu wako na mpango ya kazi na maendeleo? Tupangane na hawa hivyo. Hawa wengine wa kuongea kutoka asubuhi na fitina tu na ukabila na nini na nini, hawa tutawazamisha. So sawa sawa. So Mungu awabariki sana na wapenda sana. May God bless you. Congratulations AIC Marsabit, our very best wishes for the coming days as you continue to do the great work that you are doing in this county. Thank you very much.